Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora yasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kufunguka mazito. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi kukataa kumsaidia msanii Linex ambaye amemwomba msaada kutokana na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua hivi sasa juu ya matumizi ya mihadarati ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Linex kwa muda mrefu. Na ikumbuke kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Linex kumuomba mzee mzima Diamond alikifanya pia bwana mkubwa Chidi Benz wakati ule ambao afya yake ilikuwa ikidhoofika kutokana na mihadarati ambayo amekuwa akiitumia, na kiukweli alimplease sana bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua Diamond kumsaidia mzee mzima Chidi Benz matibabu, lishe, mpaka kufikia hatua Chidi Benz amesimama pale ambapo alipo. Lakini kwa mzee mzima Linex bana naye pia aliamua kupata wasaa huo huo wa kuweza kumuomba Diamond amsaidie kutokana na hali yake ya kiafya, kuonekana kwamba mihadarati imemwathiri sana kutokana na muonekano ambao hivi sasa amekuwa akionekana nao bwana mkubwa Linex Mjeda, na kumuomba bwana mkubwa Diamond kusema kwamba amsaidie msaada wa matibabu. Na ikumbuke kwamba Linex bana na bwana mkubwa Diamond kwanza kabisa ni ndugu, kwa maana kwamba wametokea mkoa mmoja. Ukiachana na hilo, waishawahi kufanya kazi moja inajulikana kwa jina la Salima, na kiukweli ni ngoma ambayo kiukweli ilikuwa ikifanya poa sana kwa jamii. Na hata baada ya kuzungumza hiki Linex aliulizwa na mwandishi wa habari kuhusiana na kolabo nyingine endapo kama watafanya na bwana mkubwa Diamond. Kitu ambacho Linex alisema ni kwamba alimplease Diamond wafanye kolabo, lakini mpaka hivi sasa Diamond kolabo yake ameiweka kapuni, na endapo kama Mungu atabless huenda wakaiachia hiyo kolabo, kwa sababu Diamond ana mambo mengi na hivi sasa Diamond ni msanii mkubwa sana. Yote haya kuonesha namna gani ambavyo Linex amekuwa akimplease sana hivi sasa bwana mkubwa Diamond ili aweze kumsaidia juu ya ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua kutokana na matumizi ya mihadarati ambayo imeonyesha namna gani ambavyo imeathiri muonekano wake, kwa maana kwamba yule Linex Mjeda ambaye tumekuwa tukimfahamu kipindi kile ni tofauti na huyu Linex Mjeda ambaye anaonekana hivi sasa kwenye hiyo picha. Na hata kama ni mpenzi fuatilia wetu wa Bio Media, huwa anafuatilia hawa wasanii wetu, unaweza kumwangalia hapo Linex Mjeda kwa muonekano alionao hivi sasa na ukavuta picha miaka 5 nyuma ya Linex Mjeda, utaona ni watu wawili tofauti kutokana na matatizo ambayo hivi sasa amekuwa akimsumbua kutokana na matumizi ya mihadarati. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, bwana mkubwa Diamond siku ya jana bana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, imeonekana kwamba kama vile amekataa hivi juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Linex Mjeda kumuomba msamaha, lakini pia kumuomba aweze kumsaidia kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba kimekuwa kikimsumbua. Sasa msamaha huu umetokana na nini? Nitakusogezea hapo mbele mpenzi wa Bio Media ambao ameuzungumza Linex Mjeda, lakini kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond ndicho ambacho nakuzungumzia hivi sasa, kusema kwamba Diamond kama vile amecrash hivi, lakini kama vile amekataa kumsaidia bwana mkubwa Linex kwa kusema ya kwamba nitawasaidia watu wangapi, kwa maana kwamba wengi wamekuwa wakiniomba niwasaidie na nimekuwa nikiwasaidia, lakini kwa hili itoshe tu kusema kwamba kwa sasa niko busy, sitaweza kutoa msaada kwa mtu yeyote yule. Kwa hiyo naendelea kufanya yangu ambayo amekuwa yakinihusu. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kama kuonesha namna gani ambavyo amemclash hivi bwana mkubwa Linex Mjeda. Sasa baadhi ya mashabiki wametamani kuelewa kwamba kwa nini Diamond amekuwa akiclash hiyo ofa ambayo amekuwa akiomba bwana mkubwa Linex Mjeda kutokana na matatizo ambayo amekuwa akimsumbua hivi sasa. Mange Kimambi bwana amewajibu mashabiki kwa kutoboa siri kusema kwamba kwa nini Diamond amekataa kumsaidia Linex Mjeda. Kwanza kabisa Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao ana roho mbaya sana, ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia Diamond akikusaidia lazima kuna kulipa, kwa maana kwamba lazima utalipia juu ya msaada ambao amekusaidia, na ndio haya ambayo alimshinda hata bwana mkubwa Chidi Benz, kwa sababu kipindi kile Diamond alimsaidia Chidi Benz, alafu baadaye tukaja tukaona kwamba Diamond alikuwa akitengeneza mazingira kumforce Chidi Benz awe chini ya bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba ilifikia hatua Diamond aliiba nyimbo ya Chidi Benz na kuweza kuimba, na tuliona mara kadhaa Chidi Benz alikuwa akilalamika sana kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba kuna nyimbo ambayo Diamond ameiba kutoka kwa Chidi Benz kama kulipiza kile ambacho amemsaidia. Hiyo ni namba 2 kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini namba 3 ni kwamba Diamond Platnumz na Linex, Diamond amekataa kumsaidia Linex kutokana na Linex kipindi fulani hivi alikuwa akimvimbia bwana mkubwa Diamond. Hilo tulikatai, yuko sahihi kwa hiki ambacho Kwa sababu hawa wasanii bana ambao walikuwa ma legend kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi wamekuwa wakinata sana kutokana na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya, kutokana na mziki ambao wamekuwa wakiufanya, kujiona kwamba ni mziki mkubwa sana, kwa sababu ile nyimbo ya Salima inaonekana kwamba Diamond alitumia nguvu kubwa sana kuifanya kumsaidia Linex katika swala zima la yeye pia kujipatia kipato, lakini imeonekana kwamba kama Linex alivimba kuonekana kwamba ile nyimbo ni ya kwake na alimvimbia bwana mkubwa Diamond, na hiki ambacho kimepelekea kusababisha Diamond bwana kumind Linex. Kwa hiyo dhahiri kwamba Diamond ameshindwa kumsaidia Linex kutokana na hayo ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuelewa kwamba kwa nini Diamond anashindwa kumsaidia Linex ambaye ni mtu ambaye ametoka mkoa mmoja, lakini pia walishawahi kufanya collab ya pamoja. Lakini kusema kwamba Diamond sijui hana pesa kumsaidia Linex, hicho kitu ni cha uongo. Lakini kusema kwamba sijui Diamond yuko busy ashindwe kumsaidia Linex ni kitu cha uongo. Diamond ni msanii tajiri, Diamond ni msanii mwenye pesa, ana uwezo wa kumsaidia Linex kama alivyofanya kwa mzee mzima HD Benz bwana. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi kutoboa siri kuweka wazi kwani Diamond anashindwa kumsaidia Linex Mjeda juu ya matatizo ambayo amekuwa akimkabili hivi sasa baada ya Linex Mjeda bwana kumwomba bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ule msamaha ambao Linex ameuzungumza ni kutokana na hiki ambacho mzee mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Linex alikuwa akimvimbia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Linex ameomba msamaha kukiri kwamba ni kweli kumbe alimvimbia bwana mkubwa Diamond kipindi kile wakati amejipata. Na hii inatufundisha ni kwamba tusiwe tunatengeneza chuki, tusiwe tunatengeneza hasira, tusiwe tunajiona wakubwa kwa wenzetu kutokana na kipato, kwa sababu huwezi kujua kesho ya mtu. Ndio hiki ambacho kinaonekana hivi sasa kwa mzee mzima Diamond, kama vile kulipiza kile ambacho alikifanya Linex kumvimbia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba ni jambo ambalo limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini hata ukiangalia hiyo picha inakudhihirishia namna gani ambavyo hivi sasa msanii Linex bana yupo katika hali mbaya kutokana na mihadarati ambayo amekuwa akiitumia bwana. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho tumesogezea, una nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na bwana mkubwa Linex kumuomba bwana mkubwa Diamond aweze kumsaidia juu hiki ambacho anakipitia hivi sasa, lakini pia kumuomba Diamond aweze kuachia collab nyingine? Unahisi kwamba ni kweli Diamond ataruhusu kuachia collab na bwana mkubwa Linex kama ilivyokuwa mwanzo kuhusiana na ile nyimbo yao ya Salima? Na unahisi kwamba ni kweli Diamond anaweza kumsaidia bwana mkubwa Linex kutokana na matatizo ambayo amekuwa akimkabili hivi sasa? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa teknikana kwa tunde Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the boss expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.